Naitwa Alua Hamisi Mkilindi, ni mwanzilishi wa taasisi inaitwa Theatre Art Feminists. Theatre Art Feminists ni taasisi ya kifeminia ambayo inatetea haki za wanawake, wasichana pamoja na watoto, lakini tunatumia njia ya sanaa za maigizo, tunatumia sanaa za kuimba, ngoma za asili pamoja na music. Na leo tuko kwenye warsha ya siku tatu, ikiwa leo ni siku ya pili, lakini kikubwa ambacho tunazungumza kwenye hii warsha ni namna ambavyo wafeminia vijana hususan wasanii wanaweza kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kutengeneza nguvu za pamoja kuhakikisha kwamba wanatafuta usawa wa kijinsia na kupinga ukatili wa kijinsia ndani ya jamii. Lakini pia katika warsha hii ni mjumuiko wa taasisi tatu ambayo ni Msimamo Educator, Theatre Art Feminists pamoja na Gita Africa, lakini hii ni kwa udhamini wa Women Fund Trust ambao ni wameweza kutusupport kwa ajili ya mradi wetu huu ambao unaitwa Pamoja Sanaa Project, kwa maana ya kwamba wasanii kushikana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanapenyeza ajenda za kutafuta usawa wa kijinsia, lakini pia kupinga ukatili wa kijinsia ndani ya jamii yetu. Kwanza kikubwa ni wasanii kujua nini maana ya ufeminia, lakini pia kujua nini maana ya tapo. Kwa maana ya kwamba tukizungumzia ufeminia kama ambavyo tunajua ni namna ambavyo wasanii wanaweza kutafuta usawa wa kijinsia ndani ya jamii, lakini pia tapo ni namna ambavyo pia kama wafeminia tunaweza tapo ni vuguvugu la ujenzi wa nguvu za pamoja katika kufanya mapinduzi hususani kwa mwanamke na kutetea haki zao. Kwa hiyo kama wafeminia vijana, mashirika matatu, tunaweza vipi kukusanya nguvu za pamoja kuhakikisha kwamba tunakuwa na lengo moja, kwa maana ya kwamba kutafuta usawa wa kijinsia, lakini pia kupinga ukatili wa kijinsia ndani ya jamii yetu. Na mafunzo haya pia mada zimekuwa ni mada tofauti tofauti kutoka kwa mwezeshaji wetu, lakini zote zikizungumzia namna ya ufeminia, ujenzi wa nguvu za pamoja, pamoja na namna ambavyo tunaweza tukachakata mbinu za kupinga ukatili ndani ya jamii. Baada ya kutoka darasani kuiva kwenye ufeminia, kuiva kwenye tapo, sasa tutaingia mtaani, tutafanya maonyesho kama mawili hivi, ambayo maonyesho hayo lakini yatajikita kwenye kuja sasa kuangalia zile mbinu ambazo tumejifunza darasani za ufeminia, tunaweza vipi kuziweka kwa vitendo, lakini pia kuangalia namna gani ambavyo nguvu zetu za pamoja tunaweza tukaziweka kwenye sanaa tukaweza kupata matokeo. Kwa hiyo baada ya mafunzo haya ya siku tatu tutaingia mtaani, tutakwenda kufanya maonyesho ambayo maonyesho yatakuwa yamelenga dhana ya ufeminia na tapo kwa maana ya ujenzi wa nguvu za pamoja katika kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama na kuwa na kizazi chenye usawa.
Kwa majina naitwa Mshokeri Mandari, natokea kikundi cha Msimamo. Sisi tuko Mnyamani. Tunafanya shughuli zetu za sanaa katika kupambana ama kutoa elimu juu ya usawa wa kijinsia na kupinga ukatili kwa wanawake na watoto wa kike. Hivyo leo tumepata fursa ya kushiriki katika mafunzo haya, yanatujengea uwezo sisi wa kuweza kutumia sanaa ili kuweza kutoa elimu kwa ufasaha. Kwa hiyo tunawashukuru ndugu zetu TAF kwa kuweza kutukumbuka, kwa sababu wasanii wengi tunafanya sanaa lakini kuna baadhi ya taarifa tunakuwa hatuna za kutosha. Lakini semina hii imeweza kutujengea uwezo kujua vitu vingi juu ya usawa wa kijinsia na jinsi gani vinaweza vikawa na impact katika jamii yetu. Kwa hiyo tuna imani mara baada ya workshop hii tutakuwa watu tofauti, tutakuwa watu ambao tuna uwezo wa kumtetea mtoto wa kike na mwanamke na kuhakikisha jamii inampa nafasi ili aweze kufanya mambo yake kwa uhuru kama alivyo mtu mwingine.
Helen Urio ni mwezeshaji wa masuala ya kijinsia na nimepata fursa hii ya kukaa na vikundi vitatu ambayo ni Theatre Art Feminist, Msimamo Youth Educator pamoja na Jita Africa. Lengo langu mimi ilikuwa ni kuwajengea uwezo namna gani bora ya kuwa na mshikamano, ni ujenzi wa nguvu za TAPO ambao ni wanaharakati na ujenzi wa nguvu za pamoja. Tuliona kwamba wasanii wengi wanafanya shughuli nyingi lakini wanafanya kama kwa vikundi, lakini tukaona kwamba wakiungana pamoja, kukiwa na sauti moja, sauti ya pamoja itawawezesha wao kufika mbali zaidi. Na kwa malengo haya tunaona kwamba vikundi hivi vina uwezo sasa wa kufanya kazi za pamoja. Kama akiitwa Theatre Art Feminist anaweza akawaambia watu kwamba mimi na uwezo wa kuleta nyimbo, na uwezo wa kuleta igizo, na uwezo wa kuleta ngoma. Kwa hiyo wanaweza wakaenda kwa pamoja.
Ujenzi wa nguvu za pamoja ni kubebana, kushikana, wao kama wasanii wasiende peke yao, na inakuwa pia ni rahisi. Na tumejifunza pia kwamba wakati wanatengeneza haya maigizo, nyimbo na ngoma, ni vyema wakawa wamefanya labda kama ni tafiti ndogo, labda kama ni ukatili wa kijinsia nchini upoje na nini, ili wanavyotengeneza zile performance wanatumia hoja za msingi na hoja ambazo zipo katika ndani ya jamii. Mafunzo haya yamewezeshwa na Women Fund Tanzania na tunawashukuru sana kwa kuliona hili. Ina maana na wao wameona kwamba kuna ombwe, kuna gap ya wasanii kufanya kazi kwa ushirikiano kama mashirika mengine. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuweza kulifikiria hili, na ninatamani pia vikundi hivi visilichukulie hili kirahisi. Wachukulie swala hilo kwa uzito, wachukulie fursa waliopewa kwa uzito na waweze kuleta tija katika jamii.